Pata kila siku habari kwenye Itara TV Online. Itara TV Online, baba la baba.
Anapendaka yake kwa arbitre.
Aba mulibapata eh? Dabuza aba mulibapata eh?
Jambo, sijui unaitwa nani?
Jambo sana. Kwa majina naitwa Glorieuse Janete Bigaya.
Ba, leo tunakuona huko wacheza mpira, hatujui nini kutumana leo ufike na nani ambao walitumana kwamba mfike hapa.
Juu leo ni siku ya mwisho ya kumaliza mwa ya bamama. Yo niliona na mimi nijiunge na benzangu bafie bamama tumalize siku yetu mzuri, ndio tukaona tuimalize na kamchezo kakabumbu.
Vipi, umejisikiaje mwilini sababu baada ya kucheza mpira?
Hapa najisikia mzuri sana juu niko na miaka 2 sichezi. Leo nacheza najisikia kabisa raha.
Nini ambao unaweza fanya kwa ajili ya kuchangia amani katika groupement Itara Luvungi?
Bon, ya kuchangia amani ni ya kwanza ni upendo. Tukipendana amani itakuwa. Na ingine tukikuwa umoja, tukuwe na shirikiana mavitu mbalimbali wa mama kama vile wasichana, na nadhani ile ni amani.
Aya, tunakushukuru sana.
Na ingine niko na ombi moya. Ningependa niombe bon, hii ba mama wanatukomalia batusaidie sana, waangalie gisi ya kutucréer ingine groupe juu tulikuwa na groupe ya wasichana époque ya Kalenga, Colonel Kalenga, depuis aende groupe ikafulia, tulikuwa napatikana tena. Ndio maana nisema nilikuwa miaka 2 sichezi. Ningeomba batufungulie ingine groupe comme ça turenouveler tena nani entraînement yetu ya mbele na force yetu iendelee kwa mbele.
Tunakushukuru.
Merci.
Jambo,
Jambo sana.
unaweza kujitambulisha kwa majina?
Kwa majina naitwa Josephine Yengayenga.
Leo tunakuona unavalia jezi, hatujui ni kwa sababu gani?
Navalia jezi kwa sababu ya umoja ya wamama waliotuita kwa kusanyika katika mkusanyo ya kucheza mpira.
Na furaha yako ni gani zaidi?
Furaha yangu zaidi ni kuhusu hawa wamama, tunawapenda sana kwa sababu walitupatia mchezo ambayo tunayoitaka.
Yaani umefurahi kisi leo umecheza nao mpira?
Ndio tunafurahi na gisi tunacheza mzuri na tunashinda.
Ujumbe wako ni gani kwa wenzako wasichana kwa ajili ya sikukuu ya wamama ambao umeenda kumaliza?
Ujumbe wangu nawatakia wasichana wote courage sana, na mimi napenda gisi tulicheza na félicitation mingi.
Tunakushukuru. Nakusalimu.
Jambo.
Uko bien? Ah, sitakamata telefoni.
Ndio.
Unaitwa nani?
Jina langu Riziki.
Riziki, mkaji wapi?
Mirungu.
Leo tunakuwa unavalia jezi, ulikuwa guardian. Unaona match ya leo ilikuwa?
Maisha ya leo nifurahisha sana.
Timu yako ndio imeshinda?
Ndio.
Ngapi?
Mbili.
Na furaha yako ni gani kwa kushukuru akina mama ambao waliorganize hii match?
Na mshukuru kwa Mama Jare kwa kuorganize hii mchezo ya kufunga siku ya mama. Vraiment namshukuru sana.
Na furaha yako ilikuwa ni gani zaidi?
Furaha yangu kwanza ni kubafia wengine tumecheza nao akina mama wa kesho, sababu tumecheza vizuri, afu ndio napenda hata hii kundi iendelee.
Yaani si commercial hapo. Iendelee tu.
Iendelee.
Basi nakushukuru sana.
Asante.
Mama Macho, jambo.
Jambo sana wana journalist.
Leo basi ni kwa mwisho wa kuhitimisha mwezi kuu ya wamama, hatujui furaha yako ni gani?
Asante wana journaliste, sisi tunakuwa kunako uwanja wa Epe Ruzizi, tunakuwa na wakina mama, tunakuwa na wabinti, tunakuwa na vijana vile vile. Tunakuwa na furaha kubwa sana kwa sababu hii mwezi ilikuwa mwezi ya kina mama ambao tulisherekea tarehe 8 mwezi wa 3 2024, na hii mwezi yote tulikuwa tunazungumzia mambo mbalimbali yanayohusu akina mama. Mama ashimame, aamuke, awe mtu mwenye kujitegemea.
Mama naye ajikamate en charge, kwa sababu ni mtu mwenye kuwa na akili, anakuwa na nguvu na anakuwa na ujuzi mbalimbali. Kwa leo sasa tulitarajia kufunga mwezi huu wa kina mama, tukajiunga na wabinti, yani wabinti ni ndio wamama wa kesho watakao kutugomboa. Tukapendelea kumaliza hii mwezi na mchezo, na njoo hivi tulikuwa hapa, tulikuwa na ekipe mbili, tulikuwa na Institut Umoja, tulikuwa na Skorme. Vraiment ilitufurahisha sana michezo ya wadada, tulifurahi sana na tuliona kuna kuwa ekipe ambayo ilifikiria kupata ushindi. Ndio maana hao wabinti wetu ndio wamama wa kesho. Vraiment tunafurahi kwa sababu hawakutraire wakina mama, walitufata nao vile vile wako wanaiga mfano wetu wa kesho. Na kwa hiyo vraiment tunashukuru wale wote ambao walituunga mkono kwa kuandaa sikukuu hii ya leo ya kutimisha mwezi wa kina mama. Kuna kwa wale washujaa ambao walituunga mkono, kama vile tuliona michango mbalimbali, Mama Jare, Siapata Bwija, Machozi Wabiwa, Mama Inosa Muhala, tunakuwa na Dari Ziki Ono, tunakuwa na Pharmacie Chance, tunakuwa na Magambo Buhiri, tunakuwa na watu mbalimbali, wa ndugu mbalimbali na marafiki wa kina mama kama vile wa baba, nao hawakutuachilia kwa kuandaa sikukuu hii, kwa kutimisha au kwa kumaliza mwezi wa kina mama. Kwa hiyo tunaomba akina mama tushikane mkono. Vraiment kwa kushikana mkono tutaleta maendeleo, tutakuwa tukiongelea pamoja na hakuna jambo lolote ambalo linaweza kushinda. Vraiment wale wengine wenye hawakupata opportunite ya kufika hapa, nao tunawaambia tuko pamoja, tushikane mkono kwa maendeleo ya mji wetu wa Groupement Ditaga Luvungi. Asante.